Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi tafaddala ala ibadihi bil khalqi wal ijadi wal arzaq wa asbagha alayhim ni'amahu dhahiratan wa batinah wa ja'ala al insana ashrafa anwa'il makhluqati ala al basita wa akramahu wa faddalahu ala kathirin mimman khalaqa tafdila wa ja'alahu mahalla al-khitabi wat-taklifi wa an'ama alayhi bil aqli min bayni sa'iril makhluqati wa arsala ar-rusula lihamli risalatihi bayna al-anami mubashirin wa mundhirina li'alla yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujja ba'da ar-rusul wa kana Allahu azizan hakima. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa huwa al-wahidul qahhar. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu an-nabiyul mukhtar. Amma ba'd, fa ya ibadallah, inna Allah tabaraka wa ta'ala azama ba'd ash-shuhur wal ayyam bayna al-anam wa ja'ala laha maziyatan ala ghayriha ala mamarri ash-shuhur wal a'wam. Ndugu Waislamu, kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mara nyingine tena kutupa taufiki ya kukutana katika siku yetu tukufu hii ya siku ya Ijumaa baada swala magharibi kwa ajili ya kuendeleza utaratibu wa kukumbushana mambo yanayohusu dini yetu. Alhamdulillah, si ujanja wetu, ni taufiki yake Mola wetu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala. Na kila tunapokutana katika mazingira kama haya hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu mtukufu azama ba'dha shuhuri, ameitukuza baadhi ya miezi, wal ayami, na masiku, baina al-anami, kwa viumbe. Hayo kayafanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kufadhilisha miezi, masiku, hata binadamu wako watakaopata pepo ya Mwenyezi Mungu inaitwa Firdaus, ambayo ni pepo ya daraja ya juu kabisa hii. Sio kwamba watu wote wataipata pepo hii, lakini hana upendeleo Mwenyezi Mungu kwamba amependelea watu wafukuzane katika kuitafuta pepo hii. Na hata kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema kwamba mtakapomwomba Mwenyezi Mungu pepo, basi mumuombe hii pepo ya Firdaus ya daraja ya juu kabisa. Kwa hiyo amefadhilisha hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala miezi. Ukitizama katika miezi 12 ambayo tunaishi nayo ndani ya mwaka mmoja, basi utakuta mna miezi ameifadhilisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zaidi ya miezi mingine. Na ndio hii hapa miezi ambayo tunakwenda nayo mpaka mwezi mtukufu wa Ramadhani utakapomalizika. Lakini katika hiyo vile vile kuna uliokuwa umezidia miezi mingine hiyo 11, nao ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ukija katika upande wa masiku ndo vile vile Masiku kuna Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamis, Ijumaa, lakini siku iliyokuwa tukufu ni siku ya Ijumaa. Kafadhilisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukija katika upande wa usiku, usiku uliokuwa bora kabisa ni usiku wa Lailatul Qadri. Kafadhilisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala usiku huo wa Lailatul Qadri khairum min alfi shahri, ni bora kuliko usiku za miezi 1000. Usiku wa Lailatul Qadri ambao hutafutwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yani watu wanakuwa wanajipinda kuanzia Ramadhani ya kwanza mpaka Ramadhani ya mwisho, wamo wanamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape taufiki waweze kuwemo ndani ya usiku huo, utakapotokezea usiku huo wawemo ndani ya ibada. Usiku wa Lailatul Qadri ameufadhilisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mchana vile vile, hii michana tunayoishi nayo, hii michana inapita, michana ya Jumatatu, michana inakwenda hii, lakini kuna mchana mmoja kwa ufadhilisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mchana wa siku yaumu Arafa. Mchana ule haufanani na mchana mwingine wote. Yani kama unaujua mchana ule ni wa kujipanga vizuri, we kujipanga na familia yako, kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa shida zako na matatizo yako. Mchana ule, mchana wa yaumu Arafa. Haya kayafanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kufadhilisha. Ukija kwa mitume hakadha, ndio hivyo hivyo nao kamfadhilisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ukija kwa malaika kamfadhilisha Jibrili alayhi salatu wasalam. Kwa hiyo kuna vitu amevifadhilisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hikma yake, ndani yake muwe mna mazingatio kwetu sisi viumbe wake, ili tufaidike na ule ufadhilishaji wake kwa kupitia vile viumbe vyake alivyokuwa amefadhilisha. Waja'alaha fi kitabihi al-azizi arba'atan ashhur huruman, akajalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake kitukufu akajalia miezi minne mitukufu hii. Fil jahiliya, katika zama za ujahil watu walikuwa wakiitukuza vile vile miezi mitukufu, mpaka hizo zama za ujahili walikuwa wakiitukuza, kama vile ambavyo tunaitukuza sasa hivi katika zama za ustaarabu za Uislamu, basi na zama za ujahili walikuwa wakiitukuza vile vile. Walislam, na zama hizi zilizokuwa amekuja Mtume sallallahu alayhi wasallam, zama za Uislamu kutandawaa. Amesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili kuthibitisha haya tunayozungumza kwamba Mwenyezi Mungu hufadhilisha hata viumbe wa kawaida, anawatofautisha daraja zao mbele yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tena ikiwa waasi pia nao kuna maasi waliofurutu ada, na ikiwa wacha Mungu kuna wacha Mungu waliokuwa wamefikia daraja za hali ya juu kabisa. Ni wale wacha Mungu ambao tumesema kwamba inna lillahi ibadan, Mwenyezi Mungu anawaja, idha aradu arada, waja hao wakitaka na Mwenyezi Mungu anataka. Lakini sasa utashangaa kule kuna aya inasema hivi, wama tashauna illa an yasha Allah, hamtataka chochote nyewe viumbe wangu kufanya isipokuwa atake mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala chochote. Ni tauhidi ya hali ya juu, yaani kwamba wewe huna kitu utakachofanya, huna ujanja utakaofanya isipokuwa mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atake. Utakavyofanya vyovyote, basi ujue hapa imepita kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kuna waja wakifikia daraja ya kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, taban inna lillahi ibadan idha aradu arada, Mwenyezi Mungu anawaja wakitaka waja hao basi na Mwenyezi Mungu anataka, anawakubalia. Wakimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawakubalia, anawapa. Kuonesha Mwenyezi Mungu hufadhilisha, hutofautisha. Ndio maana aya imekuja falyatanafasi almutanafisuna, uhuru kaeka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watu washindane katika mambo ya khairati. Muona mwenzako kasaidia mifuko 10, msikiti unajengwa pahala, wewe una uwezo usaidie 20.
Muona mwenzako pahala kasaidia bati 50, kapange tathmini yako, wepeleka 100, kwa sababu wewe unaifuata ile aya faliyatanafasil mutanafisuna, peleka 100. Maisha haya tunazungumza hapa ndio maisha alikuwa akiishi Umar ibn al-Khattab na Abu Bakar as-Siddiq. Walikuwa wanashinda, na hasa Umar. Umar alikuwa anashindana na Abu Bakar as-Siddiq, lakini hamwezi. Mwisho kanyanyua mikono mwenyewe. Mwenyewe kanyanyua mikono. Ama wewe sikuwezi tena, kwa kila kitu hamwezi. Anamkuta yeye anatangulia tu. Kuna ule wakati wa miaka mitatu waliozuiliwa Waislamu na Makureshi, hawaozeshwi wala hawaoi wala hawapewi chakula, wamewekwa tu katika jangwa, wamedhibitiwa manake, na ndani yake yumo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makureishi washamaki wakati huo kwamba Muhammad kapamba moto, anamtangaza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akaona hapa hatuna jinsi, wakamwekea karantini, wakamwekea vikwazo. Bani Hashim wakawemo katika tabu tena, wakafunga na mikataba, wakaenda wakaiweka kwenye Kaaba. Lakini tizama alivyokuwa akifanya Umar ibn Khattab na Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Walikuwa wanachukua vyakula wanapandisha kwenye mnyama, afu wanafanya mbinu zao za kifichoficho, wanakwenda kuwasaidia ndugu zao wa Kiislamu, mpaka akaja akagongana Umar ibn Khattab na Abu Bakar Siddiq. Yani mimi ndo nilikuwa ninafanya hivi kwa kuwasaidia ndugu zangu wa Kiislamu, kumbe bwana mkubwa wewe ndio uko mbele. Si mchezo. Faliyatanafasil mutanafisuna. Na ndio imani ya Abu Bakar Siddiq imezidia imani zetu sote sisi. Ile imani ya daraja ya hali ya juu kabisa aliyokuwa nayo. Kwa hiyo mtu mtawala, amiri almu'minina, unatawala amiri almu'minina, kiongozi wa Uislamu, unakwenda kumfagilia mtu ndani ya nyumba, unakwenda kumsaidia mtu ndani ya nyumba kwa mikono yako mwenyewe, unakwenda kufanya hivi kwa sababu hana usaidizi, kiumbe wa Mungu, unakwenda wewe mwenyewe, si mchezo. Amiri almu'minina ni daraja kubwa sana, lakini yeye alikuwa anafanya kazi hiyo ili kiumbe cha Mungu asiteseke. Kiasi Mwenyezi Mungu amsifu ndani ya Qur'ani Abu Bakar Siddiq. Kwa hiyo na sisi faliyatanafasil mutanafisuna, tushindane, ndio anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mambo ya khairati, tushindane. Wamo wasafishaji wa msikiti humu, toka kisirisiri, wasaidie wale, japo hapa wanapewa sadaka, lakini hata na wewe ukiwapa hakuna tatizo. Kama wako watatu wape laki moja moja, una uwezo hata. Wanapata nguvu ya kuisafisha nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenye kuitunza nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, daraja yake ni kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mama yule wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasafisha msikiti wa Mtume, anafagia ndani, anafagia ndani, mama mtu mzima kabisa. Yakamjia umauti, akafa. Maswahaba akamshughulikia mama yule kama inavyostahiki, yule mama akaenda akazikwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akajipumzisha jua kali. Maswahaba alikuwa anampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakawaza kusema tusende kumwamsha Mtume sallallahu alaihi wasallam, jua kali namna hii, kila kitu akafanya. Mtume anakuja kumuuliza kwa kipindi, anakuja kumuuliza, hamuoni yule mama? Anaambia Rasulullah, yule mama amefariki na tushaenda kumzika. Akamwambia, mbona hamkunijulisha? Mmeidogosha ile kazi aliyokuwa akiifanya, kazi ya nyumba ya Mungu hiyo. Mmeidogosha ile kazi aliyokuwa anaifanya. Daluni ala kabriha, nijulisheni haraka mno kaburi lake liko wapi yule mama. Kazi gani? Kusafisha nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe ukipita karatasi likiwekwa hapo chini, unamkuta mfanyakazi yule anosafisha msikiti, unamwambia njoo karatasi ile hapa, baada ya kulichukua wewe katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume asema nijulisheni haraka mno wapi mmemzika. Akaenda akaonyesha Rasulullah, hapa ndio tupumzika yule mama. Mtume akafanya nini? Akasimama akamsalia yule mama. Kasaliwa mama na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tafsiri yako inakupa mama yule ankwenda wapi? Unajua kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hawasalii watu wenye madeni?
Kwa sababu una haki ya watu na dua zake Mtume ni zenye kukubaliwa. Anawaambia masahaba, juu yenu ili deni mtalisimamia. Asalie mtu mpaka lilipwe, likilipwa atamsalia huyo sahaba, kwa sababu dua yake makbul. Allahumma ighfir lahu warhamhu, anasema Mtume kama hivyo, Mwenyezi Mungu anampokelea. Sasa atasamehewa vipi huyu na ana shilingi 5 kadhulumu toka 2010 kaisahau. Sasa yule mama akapata nafasi hiyo ya kusaliwa na mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kwa kazi ya kusafisha katika msikiti. Sasa huyu anasafisha katika msikiti, wewe unatoa akiba zako mfukoni, unakuja kumpa nguvu huyu ya kuusafisha huu msikiti. Falyatanafasi almutanafisuna. Kwa hiyo anadumu ile sehemu kuimarisha Uislamu na harakati za Kiislamu na nyumba ya Mungu kwa kupitia nguvu yako wewe. Allah yote anaona na anakulipa ujira kama kwamba wewe unafagia mle ndani ya msikiti. Ndio uadilifu wa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala ulivyo hivyo. Falyatanafasi almutanafisun. Katika mambo ya khairati watu washindane, wagombaniane katika mambo ya khairati, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala amefadhilisha viumbe wake, hawa na daraja hii na hawa na daraja hii. Kwa hiyo ndani ya mashindano yale katika mambo ya khairati ndio wanapatikana wale waliokuwa wamefadhilishwa zaidi. Kwa hiyo na ndani ya miezi hii tuliokuwa tupo sasa hivi ni miezi mitukufu ambayo Mwenyezi Mungu amefadhilisha. Anasema inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi, hakika idadi ya miezi inda Allahi, mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, 12 shahran ni 12. 12 fi kitabillah, katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala miezi ni 12. Yauma khalaqa samawati wal ardi, tokea alipoumba mbingu na ardhi. Alafu Qur'ani inasema minha arba'atun hurum, ndani ya hiyo 12 mna miezi minne mitukufu kaitukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwezi mama ni mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo tena hapo unaoita mfungo tatu, sijui mfungo ngapi hapo, na nani yake zimekaliana miezi mitatu imekaliana kama hivi hapo. Tusitupe fursa hii ya mwezi huu wa Rajab tukafanya mchezo. Tufanyeni matendo yaliyokuwa mazuri ya kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fahadha shahru Rajab, huwapa mwezi mtukufu wa Rajab, alladhi tusabbu fihi arrahman, ambao rehma za Mwenyezi Mungu huwa zinamiminwa ala alibadi, kwa waja wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa fi 27, na tarehe 27 au mwezi 27 minhu, ndani ya huu mwezi mtukufu wa Rajab, araja al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam ila fawqa sab'i samawati, Allah alimpandisha Nabii Muhammad, rehma na amani zimshukie juu yake, wingu wa saba, mwezi huu 27 katika huu mwezi uliokuwa tunao wa Rajab. Fahadha shahru Rajab, huwapa mwezi wa Rajab almuazzama fil jahiliya wal Islam, uliotukuzwa mwezi huu katika zama za ujahili na Uislamu, si wa kufanyia mchezo, na kinyume chake na maasi vile vile. Ukifanya maasi yatakuwa na daraja yake katika mwezi huu. Fajiddu fihi bitaati llahi subhanahu wa ta'ala, fanyeni bidii kwa kumtii Mwenyezi Mungu katika mwezi huu wa Rajab na miezi inayofuatia. Fajiddu, fungeni vibwebwe, fanyeni bidii kufanya taa ya kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bilqiyami, kwa kusimama usiku kumbembeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanasu niyam, watu wamelala, unalia na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fanya hiyo. Wasiyam, kufunga mwezi 13, 14, 15, Alhamis, Jumatatu, watu wakawa nakithirisha saum. Fahanian, basi ni furaha iliyoje, pongezi zilioje, liman qama fihi lillahi, kwa yule ambaye atakayesimama kumwabudu Mwenyezi Mungu katika miezi hii iliyokuwa tunayo sisi, huu mwezi uliokuwa tunaishi hapa sasa hivi sisi. Waswama fihi, Na akafunga ndani ya mwezi huu ma yastati'uhu min al-ayami, kiasi awezacho katika masiku. Fayakunu min alladhina yubashiruhumullahu, akawa katika wale ambao wanabashiriwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, biqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa man yuti llaha wa rasulahu faqad faza fawzan azima, Allahumma ij'alna minhum ya Rabb. Mwenye kumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake amefuzu kufuzu kuliko kuwa kukubwa mno. Hakuna kufuzu kuliko kuwa kukubwa zaidi ya kufuzu kuriziwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asije kudanganya mtu. Wala hakuna mafanikio yote kadri utakavyokuwa vovote. Mafanikio hayo ikiwa hayana radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kufanikiwa kuliko kuwa bora na kutukufu mtu ni kuridhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Swala linakuja, jichunguze na kujiuliza, hichi ninachokifanya anaridhia Mwenyezi Mungu? Hichi ninachokifanya anaridhia Mwenyezi Mungu? Na ndivyo anavyotaka Mwenyezi Mungu, na ndivyo alivyofundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hapo utapata jawabu, utajua kama hivi ndivyo au sivyo. Darasa iliyopita nilisema sisi tuko mbali sana kabisa na Uislamu, hatuna hisia na Uislamu, hatuna uchungu na Uislamu. Kwa kutoa mifano, mmoja katika mfano nilikuwa nimeutoa, sahaba ridwanullahi alaihim walikuwa wanawashirikisha watoto wao na wake zao katika amali ya katika yale matendo wanayofanya wake zao na watoto wao. Akiwa mpiganaji jihadi, mkiwa mpiganaji jihadi na watoto wake wapiganaji jihadi. Wale watoto watano waliokufa katika jihadi, mama yao alikuwa anapika chakula kule, watano kazaa mama yule, Mwenyezi Mungu amwe radhi, watano madume yako kwenye jihadi, anayaona sasa yamedondoka yote matano, yote yamepigwa na makufari. Watu wanakuja nampa pongezi, hani alaki, wanampa pongezi. Mama hana wasiwasi, katoa maneno mazito katika mashairi alikuwa katoa kwa kumsifu Mwenyezi Mungu kwa wale watoto wake, namna alivyowapenda Mwenyezi Mungu kuwatoa kule. Sisi tunashirikisha watoto wetu katika mambo ya khairati. Yuko wapi mtoto wako msikitini hapa kuja kusikiliza mawaidha siku ya Ijumaa? Yuko wapi? Yuko wapi mtoto wako siku ya Ijumaa kuja kusali Ijumaa tu? Yuko wapi mtoto wako? Huna uchungu naye? Huna hisia kabisa, huna hisia. Ndio tukasema sisi hatuna hisia, Uislamu wetu ni jina. Wenzetu walikuwa na hisia na ule Uislamu, zile nafsi zao ni Uislamu, damu yake ukiikamata hivi Uislamu. Sisi hatuna hisia na Uislamu. Uislamu wetu uko hapa tu, ria tu, mdomoni mdomoni. Wallahi tulikuwa tuna hisia na Uislamu, kila kitu kitakaa sawa, asikudanganye mtu yoyote. Hatuna hisia mabwana na Uislamu, tumebakia Uislamu wetu jina tu basi. Neema zote tunataka tufanye sisi tu, watoto wetu tunawaacha. Na Mwenyezi Mungu anasema yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli mri'in minhum yauma idhin sha'nun yughnihi. We kama Mungu kishasema kama hivyo, wewe unasubiri kitu gani? Yauma yafirru almar'u min akhihi, mtu atamkimbia ndugu yake, wa ummihi wa abihi, mama yake mzazi atamkimbia na baba yake. Allah anasema hivyo ndani ya Qur'ani. Wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, na mkewe na watoto wake. Yani Mwenyezi Mungu anataja familia hapa, wa sahibatihi wa banihi, na mkewe na watoto wake. Alafu msikilize Mwenyezi Mungu anavyosema, asema likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi, kila mmoja katika wao siku hiyo atakuwa na jambo lake linamshughulisha yeye mwenyewe, amali zake zinazozifanya duniani. Uko wapi na mtoto wako wa kwanza anauza unga, jasho halikutoki akaacha kuuza unga mtoto wako. Yuko wapi na mtoto wako wa pili wa kike anauza mwili wake, jasho halikutoki, ukafanya kila aina mipango ukamtoa kule ukamnusuru. Yuko wapi? Umewacha, unajinusuru nusuru wewe, wewe unajikusuru kusuru peke yako. Ndio maana hiyo tukija msikitini tuko 100 hapa, lakini tulikuwa tusiwe 100 kwa sababu wewe una watoto 7, ilikuwa japo 6 au 5 wa uje nao. Ndio walivyokuwa wakiishi wenzetu hivyo maswahaba, ndio akaridhiwa. Utamkuta mtu anaingia peponi yeye, mkewe, mama yake mzazi, watoto wake. Hebu mtazame Ammar ibn Yasir, anaingia peponi yeye Ammar, mama yake mzazi anaingia, ya subhanallah, mama yake mzazi Anaingia peponi, mama yake anaingia peponi. Tena anajua hayo kabla hajafa, anajua hayo, anapewa uhakika na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe familia yako mnaingia peponi, subirini hivyo hivyo mnavyoteswa. Ammar ibn Yasir na akamwambia mama yake atulie vile vile alivyoadhibiwa. Na mama akasema, Bibi Sumaya yule akasema, nimetulia mwanangu, wamekufa bukheri fil janna. Hebu tutazame sie tunayofanya. Nasema tutizame sie, tujitathmini sisi kama sisi tujitazame. Mtazame mamako mzazi yuko wapi sasa hivi? Kama utatoka hapo umemwacha ukumbini anatazama Tom and Jerry, anatazama michezo ya Kichina, anatazama michezo ya Kinigeria, wewe umekuja zako hapa. Mama yako mzazi, Mungu anasema yauma yafiru almar'u min akhihi, siku ambayo mtu atamkimbia ndugu yake, wa ummi, mama yako mzazi hivyo, wa ummihi, mama yako unamkimbia mbele ya Allah mtukufu, wa ummihi wa abihi, na baba yake atamkimbia. Baba si mchezo vo, mbea mbili hizi unazikimbia hizi, ina maana hizi uzinusuru, ujikusuru kusuru kama ulivyo wewe hivyo, mazingira yako unayoishi hayo unazikusuru kusuru, na hizi zikufuate wewe, ili tukaingie peponi, twende tukakutane na mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hatuna hisia mabwana na Uislamu, hamna kabisa ndani ya mioyo yetu, tumebakia Uislamu majina tu, na hayo majina pia tunapeana mabaya. Mtu anamuita mwanawe Aflah, ati kwa sababu kasoma kad aflaha almu'minun, anamuita Aflah. Kaikuta kad aflaha almu'minun, wamefaulu waumini wa kweli, na mwanawe anamuita Aflah. Mtume kasemaje katika majina? Anasema msiitane. Basi ndio hivyo tu majina yetu, ndio hivyo tu majina yetu hivyo, tupeane majina kama hayo, basi ndio tayari Uislamu huo. Kusaidiana hakuna. Tujinusuru sisi, tukinusuru kizazi, tukifahamishe kizazi, ndio malengo hayo. Tumo katika mwezi mtukufu mabwana huu, tushikamaneni sana sana sana, tena tushikamaneni, tumche Mola wetu. Na ndio maana basi tumepewa fursa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si washakufa wazee wetu, na kwa bahati mbaya amekufa mzee wako, unayakini hasa baba hajaeka paji lake la uso chini ya ardhi. Unayakini hasa mama yangu mzazi alonizaa mimi hajaeka paji lake la uso chini ya ardhi. Na aya ya Qur'ani inasema subhanallah, ma salakakum fi saqar, kitu gani kimekuingizeni ndani ya moto wa Jahannam? Nye viumbe nye, kitu gani kimekuingizeni? Qalu, watajibu watu waliokuwa ndani ya moto wa Jahannam, lam naku minal musallina, basi sisi tulikuwa hatusali duniani, hatusali mabwana. Kisha kufa mama yako mzazi tokea huko nyuma, kisha kufa baba yako mzazi tokea huko nyuma, hawajapiga mapomo yao katika ardhi. Mwenyezi Mungu anatupa nafasi kama ni watoto sisi kuwarehemu, kuombea dua. Hata kwenye sala yako ukikaa unasema rabbi ghfirli waliwalidayya walilmu'minina yawma yaqumu alhisab. Rabbi ghfirli, nisamee mie Mola wangu, waliwalidayya, na wazazi wangu wawili. Kwenye sala hizi, sala tunazosali hizi, washahudhuria wazee wetu, hatukufanya bidii, hatuna hisia, hatuna uchungu. Uislamu wetu jina tu, Sulemani inatosha kwa wewe Sulemani. Na tena mwingine akishavaa vazi la kuitwa shehe fulani, kasoma pala fulani miaka fulani, ndio basi yeye anasema hakuna Uislamu wa kutishana. Dini nyepesi ndugu yangu, lakini wepesi wake ni kwa kufanya twaa ya Mungu anavyotaka. Ukumbuke wenzetu usalama wao walifanya twaa ya Mungu ndo akanusurika. Twaa ya Mungu hakuhururika, kama alihururika kaumia. Twaa ya Mungu wote takriban wakitajwa unasema radhiallahu anhum, walifanya twaa ya Mungu.
Tujikusuru sisi na tukinusuru au tufanyeni maarifa vijikusuru vizazi vyetu, hasa vizazi. Baina ya pepo na moto masafa yake ni makubwa mno, anayajua mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nataka kuzifunua hizo akili zako tu, utizame upeo wa Mwenyezi Mungu ukubwa wake. Na kupa huu mfano mmoja. Kiwe itengenezwe chombo kiweze kutoka mashariki ya dunia na magharibi ya dunia kwa sekunde, kitoke mashariki ya dunia na magharibi ya dunia kitembee chombo hicho kwa dunia kitumie sekunde, basi chombo hicho kitembee kwa miaka hata 100,000 baina ya pepo na moto masafa yake. Lakini utukufu wa Mwenyezi Mungu ulivyokuwa mkubwa, unamuona pale mwanao anachomwa katika moto wa Jahannam, pale unamuona. Tizama hayo masafa na huo ukubwa wake. Jaribu kutumia hizo akili zako unapokuwa unamvuta Mungu, yani unapokuwa unamvuta Mungu unavuta nguvu inayoweza isiyowezwa, haitaniwi. Ni nguvu inayoweza isiyowezwa. Limeanguka jiwe kutoka kwenye, limefika kwenye kina cha moto wa Jahannam. Maswahaba wameshtuka, kitu gani? Mtume anawaambia kwa miaka 70 hilo jiwe lilikuwa linaporomoka katika kina cha moto wa Jahannam. Miaka 70 ndio linafika leo hivi hilo jiwe mliokuwa mmelisikia. Huyu ndo Mungu. Yale usiyoyaweza wewe, usiyoyakadiria wewe, yeye kwake ndo sahali. Tumtiini Mola wetu mtukufu, tutumieni fursa hii. Ndugu zangu, nasimamisha mazungumzo yangu kwa hapo nilipokuwa nimezungumza, nasogea kwenye sehemu nyingine.